Ya naibu waziri na mjumbe wa kamati za tenda. Nani yuko likely kukutana na rushwa kiurahisi kila wakati? Ni mjumbe. Wapo watu ambao ile kamati ya maadili ile kamati ya tenda ikishatangazwa tu wanaiwekea dau yote, na dau lenyewe linakuwa linafuatana na mradi anaotafuta. Mwingine nyumba, mwingine gari, mwingine anafunguliwa akaunti fedha. Na jambo hili linapangwa kuanzia bajeti inavyotengenezwa ya mradi, inajumlisha na bajeti ya rushwa. Siku waziri ukipitisha bajeti pale, unaona watu kote wanashangilia, unadhani umesoma bajeti nzuri, kumbe dili lao limepita. Wewe unampelekea fomu naibu waziri, wenzako kule jambo lao lote limepita. Wakienda kwenye viapo, wao wanatakiwa tu ajaze hati ya uadilifu, hataji alivyoingia alikuwa na nini, sasa ana nini. Wewe unahangaika na mbunge kwa sababu jambo la rushwa likisemwa kwa mwanasiasa lina ladha zaidi. Moja ya eneo ambako fedha ya umma ina mianya ya kupotea ni kwenye manunuzi, ni kwenye mikataba. Tutakapotengeneza matamko mapya, tunaweza tukaweka colors, sijui mimi sio mtaalamu wa rangi hizo, lakini rangi moja ya jambo la kwanza kabisa la kuangaliwa, wawekwe watu wanaosimamia maafisa masuhuli na wale wanaosimamia hizi kamati za zabuni. Ndio maana sasa inatokea fomu tunajaza vizuri sana kwa utaratibu. Tanzania tunaongoza vizuri sana. Sasa kama tunaongoza hivi, huwa inatokeaje tena kuna kuwepo na mashimo haya? Eneo la pili ni eneo la makusanyo. Eneo la makusanyo. Na makusanyo yenyewe lile eneo la wale wanaokadiria, hasa yule anayekadiria, anayekaa na mwenzake hapa wanakadiriana, wale wanaochunguza makadirio. Ndio ilikuwepo kesi moja hapa siku za nyuma, miaka kama mitatu mingapi imepita. Kuna mtu mmoja alikadiriwa ndani ya wiki 3 makadirio yamepanda mara 4 tofauti. Ilianza milioni 600, kwenye milioni hiyo 600 alitakiwa atoe 300. Akakataa. Akapelekewa bilioni 2.4. Alivyoona hiyo kubwa sana sasa hawezi, akarudi kuongea nao hao kwamba basi ipunguzwe punguzwe, kutoka 300 ikaenda bilioni 4, bilioni 3, 2.4. Alivyoona hiyo kubwa sasa bora atoe ile aliyokuwa anaambiwa atoe ya kugawana nusu kwa nusu, akarudi ndani ya mwezi ule ule ikarudishwa tena. Unakuta haka ni kaafisa fulani kamoja wapo kenyewe hakajazi fomu ya maadili, maadili inapelekwa kwa katibu mkuu wake au kwa waziri wake au kwa kamishina wake. Kenyewe hakalazimiki kutaja mali kaliko nazo, kana ahadi tu ambayo na yenyewe ikishajazwa inawekwa kabatini.
Kwa kunakuwa na hata raia wa kawaida tu ambaye yeye hajasomea uchunguzi wala hajasomea masuala yoyote yanayohusu usimamiaji wa mambo ya maadili, anaona hili haliwezekani. Na wala isitafasiriwe kama watu kuwa na vitu vizuri ni dhambi. Dhambi ni kuwa na vitu vizuri kwa kupora haki iliyokuwa ya mwingine. Ana miezi 6 tu ameshakuwa na umiliki usiolingana na anayekaribia kustaafu. Ninyi hamjawahi kuona hayo? Kamishna, hapa kwako hamna wanaoomba ambao katibu mkuu, hamna ambao wanaombaga kuhama hapa kwenda maeneo yale ambayo hela ziko nje nje tu.